Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin Abil Qasim al Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nari a'adana Allahu minha. Wa bisanadi al-muttasil ila al-imam Jalaluddin Suyuti rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Qala qala Allah ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa in kuntum ala safarin wa lam tajidu katiban farihanun maqbuda fa in amina ba'dukum ba'dan falyu'addi alladhi utumina amanatahu walyattaqillaha rabbah wa la taktumu ash-shahadata wa man yaktumha fa innahu athimun qalbuhu wallahu bima ta'maluna alim. Sadaqallahu al-azim. Tunaendelea na Suratul Baqara, tuko ukingoni. Endelea bado na aya hizi za muamalati. Wa in kuntum ala safarin, Mwenyezi Mungu anasema na pindi mkiwa safarini, yani ay musafirina, mkiwa wasafiri, watadayantum, mkafanya muamala wa mali, kopeshana, walam tajidu katiban, na mkawa hamkumpata mwandishi, kama muamala uliopita nyuma ule, faruhunun maqbuda wa fi qiraati farihanu, farihanu jamu rahni. Kuna qiraa nasema faruhunun, lakini misafuri kwetu imeandikwa farihanu, Farihanu maqbuda.
Mm.
Walam taja, anasema Mwenyezi Mungu, wa in kuntum ala safarin ay musafirina watadayantum, pindi mkiwa wasafiri nyinyi mkataka kufanya muamala wa deni, kupeana, kopeshana, walam tajidu katiban, na mkawa hamjampata mwandishi mwenye kuandika, faruhunun maqbuda au farihanu maqbuda, basi rihan yekwe tena kwa kukabidhiana mkono kwa mkono hapo hapo. Tastawthiquna biha, nataka kutilia nguvu, kutilia mikazo, maanake kwa rehani kama hiyo, kutilia mkazo ile akdi yenu, naam, ya kupeana ile pesa, mtu atoe na rehani. Hasa utaona aya hapa imeweka sharti hapa kwenye muamala wa nyuma kule hapakuwepo na mambo ya rehani, kule kwa kunatakiwa mwandishi tu basi. Aya tulipita jana ya itatadayantum bidaini, hii watu wako safarini. Sasa hapa anasema ikiwa mjampata mwandishi mweke rehani. Tastawthiquna biha, mnatilia mkazo kwa rehani kama hiyo. Anasema wabayanat sunnatu jawaza rahni fil hadari, hadithi imejawizisha rehani pia katika ukazi wa mji, mtu akiwa mjini, si lazima kuwa safarini. Ukiwa mjini pia unaweza kuweka rehani. Hadithi hii aya mtu ataona kwamba kumbe akiwa mtu safari wakitaka kufanya muamala kama huu ndio inahitajika kuweka rehani. Huku mjini hakuna haja. Huku mjini pia watu wanawekeana rehani. Pia anasema wabayanat sunnatu, imebainisha hadithi jawaza rahni, kwamba inajuzu kuweka rehani fil hadari, watu wakiwa katika mji. Wa wujudul katibi, anasema na kupatikana mwandishi. Fataqyidu, hii ni qaidi tu, kifungo kimefungishwa, bima dhukira, kwa yale yaliyotajwa nyuma katika aya ya jana. Kwa sababu gani kumpata mwandishi? Lianna tawthiqa fihi ashad, kwa sababu kutilia mkazo kwa mwandishi ni jambo linakuwa ni mikazo zaidi, inakuwa ni kubwa zaidi. Lianna tawthiqa, kwa sababu kutilia mikazo fihi katika mwandishi ashad, linakuwa ni kubwa zaidi na lilokuwa lina umuhimu zaidi. Wa afada qawluhu maqbudha, Na imefidisha, imetoa faida neno lake kusema farihanu maqbudha. Maana nini? Ishtiratul qabdi fi rahni, panatakiwa kumewekwa sharti pawekwe rehani katika kukabidhiana. Uko safarini, safarini inaweza kutokea mambo, ima kafa mtu pale, kama atakavyotaja ndani mtakuja kusikia. Pakawekwa ishtiratul qabdi fi rahni, pakawekwa sharti ya kukabidhi rehani, yani yule anayekopa yule ndiye anaitwa rahin, na yule anayetoa pesa kumkopesha mwenziwe yule anaitwa murtahin. Sasa yule rahin wakati anachukua pesa kwa mwenzake inatakiwa aweke ile rehani, yeye ndio anaitwa rahin yule, akabidhi, ampe mwenziwe, amkabidhi. Ndio nasema wa afada qawluhu maqbudha ishtiratu alqabdi, wa afada qawluhu maqbudha, imefaidisha, imefidisha, maana imetoa faida neno lake liposema farihanu maqbudha, ishtiratu alqabdi, pana sharti pale kukabidhi, firahani, katika rehani, waliktifau bihi, na kwamba inatosha kule kukabidhi, min almurtahin wa wakilihi, inatosha kule kukabidhi, apokee murtahin wa wakili na wakili wake. Tayib, amesema ndani ya sherehe katika hashia, wa in kuntum ala safarin, mkiwa katika safari. Kwanza hapa amesema lianna tawthiqa fihi ashad, maanake kwanza kusumu ndani kasema wabayanati sunnatu jawaza rahni, hadithi imebainisha kwamba inajuzu rehani fil hadari, katika mji, sio lazima watu kwa safarini. Ndio anasema jawabu an sualin muqaddar, hii ni jawabu kutokana na suali lilokuwa limekadiriwa, mtu anaweza kauliza. Wa huwa anna mafhuma al-ayati, kwamba mafhumu ya aya inafahamisha hivi, anna rahna fil hadari la yasuhu akhdhuhu, kwamba rehani, ukiona hivi aya ukisoma hivi utafahamu hii mantuku kwamba wa in kuntum ala safarin wa lam tajidu katiban faruhun au farihanu maqbuda, inaonyesha kwamba kwenye safari ndio rehani itakufanya kazi. Mtu anaweza kufahamu hii ndio mantuku ya Qur'an iliyotamkwa, lakini mafhumu mtu anaweza kufahamu kwamba mtu akiwa mjini rehani haifai kukabidhiana. Sasa ndio anasema kwamba kama hii imekuja aliposema wabayanati sunna, hii wabayanati sunna mpaka mwisho, hii kama ni jawabu la suala la mtu aliuliza kwamba mafhumu ya aya kwamba anarahana fil hadari la yasuhu akhdhuhu, kwamba rehani ikiwa mtu katika mji haijuzu kuichukua. Ndio ajaba akajibu huyu mwenye Jalalaini ili Imamu Suyuti aliposema bi anna sunna bayanati bijawazi fil hadari, hadithi imebainisha inajuzu kuchukua rehani mtu akiwa katika mji, si lazima safarini kama ilivyotaja aya. Tayib, alafu akasema qawluhu lianna tawathuqa fi ashad, lianna alghaliba fi safari adamu wujudi alkatib, kwa sababu mara nyingi aghalabu safarini huenda asipatikane mwandishi akaandika ile muamala yenu kama tulivyosoma jana kwenye aya iliyopita. Wanisiani daini pia, wanisiani daini katika safari pia, mughafala wa safari watu mtu anaweza kusahau deni. Wataarudhu lilmauti, pia anaweza kutukia mtu akafa. Sasa lakini akiwa na rehani jamaa akapokea yule, basi itakuwa hakuna kazi. Ule ndio utakuwa kujilipa kwake. Sasa kutoa rehani kwa sababu ya mkopo uliochukua kwa mtu, mara ule aliotoa rehani aliochukua mkopo amekufa, yule bwana aliyopokea rehani basi itakuwa haki yake ana mkononi. Kwa sababu gani? Muamala wao hapakuwa na mwandishi. Sasa rehani ile itakuwa inakidhia ile deni haki yake. Haya ndio makusudio ya kuweka rehani wakati watu wako safarini, kwa sababu inaweza likatokea lolote, ima inaweza kutokea kusahau, naam, au hakuna mwandishi, au mmoja akaja akafa, na akafa yule ambaye alikuwa anadaiwa, ndio itakuwa kazi kwa yule aliyotolea mali. Kwa hivyo ukishapokea rehani atakuwa hana wasiwasi. Kisha akasema qawluhu ishtiratul qabdi fi rahni, Akasema kwamba wa afada qawluhu maqbuda ishtiratul qabdi fi rahni, kwamba imewekwa sharti kukabidhi kupokea ile rehani. Anasema hal ay wa hal yushtaratu min arrahini al-iqbada wa hal yushtaratu min arrahini al-iqbadu bi an yusallimahu rahna biyadihi khilafun inda Malik wa Shafi'i rahimahumullah. Je, kumewekwa sharti kwa ule rahini? Yule rahini ni mimi nachukua mkopo kwako. Sasa je, kumewekwa sharti mimi nikukabidhi nikupe mkononi wewe? Ndio swali hili. Bi an yusallimahu rahna biyadi, asalimishe ile rehani kwa mkono wake. Khilafun, kuna khilafu inda Malik wa Shafi'i, kwa Imam Malik na Imam Shafi'i. Wal mu'tamad, lakini kauli kwa mu'tamad adamu ishtiratihi, kukosekana kuweka sharti. Maana si sharti kwamba mimi lazima nikupe mkononi wewe wakati mimi nimechukua mkopo kutoka kwako. Wala budda an yakuna alqabdu biilmi rahini, lakini ilipokuwa kwamba si sharti mimi nikupe mkononi mwangu, lakini sharti lazima mimi nijue kwamba wewe umechukua rehani kutoka kwangu. Na nasema wala budda an yakuna alqabdu biilmi rahini, ile qabdi ijulikane kwamba kwa ilmu ya ule rahini. Rahini mimi nilichukua mkopo, sasa nataka kuweka rehani, au wakilihi, au wakili wangu, waridhahu, na ridhaa yangu. Falau sarikahu almurtahin, mimi nimechukua mkopo kwa jamaa, kisha sikumwekea rehani kile nilichochukua kwake, na siku sijamkabidhi yeye, akaja akachukua ile rehani kwa njia ya kuiba. Ndio anasema falau sarikahu almurtahinu. Murtahinu ni yule ambaye aliyekopesha. Sasa akakopesha, hajapewa rehani, akaizuia, ikawa ndo lau kama hajapata nini deni lake achukue ile rehani, akawa hakupewa. Sasa yeye akaja kuiba. Ndio anasema falau sarikahu almurtahinu, lau ule murtahin aliiba, mathalan, kwa mfano, wamata rahinu, kisha yule aliyekopa akafa, au aflasa, au amefilisika, fala yakhtasu almurtahinu bihi wa huwa uswatul ghurama, hatohusika rahin murtahin, hatohusika murtahin. Murtahin yule aliyokopesha akaenda akaiba ile rehani, akifa urahin, manake yule aliyekopa yeye atajilipa na ile rehani iliyokuwa kwake pale. Hadithi hizi tumesoma zima na Bulugh Maram, hajilipi. Itabidi kama kuna watu wengine wanamdai yule aliyekopa ambaye ndo rahini ilichukuliwa ile rehani yake, katika madeni yao itakuwa na huyu murtahini sawa sawa. Yaani patapigwa hesabu, pengine huyu anadai 300,000, huyu 50,000, huyu 100,000, kila mmoja atapewa pasenti yake anachodai kwa kilichobaki katika miliki, katika hii rehani ya huyu maiti huyu ambaye ni rahin, ambaye rehani yake imechukuliwa. Masala ya muamalati yanakuwa magumu, lakini mtu akisikiliza kwa makini atafahamu. Hatochukua haki yake yule rahini pale. Sasa alikuwa ajilipe deni lake, pengine ile katika rehani atakuwa shamalize. Anaambiwa hapana, kama kuna watu wengine wanamdai jamaa rahini yule aliyekufa ambaye alikopeshwa, ataambiwa mtagawana sawa sawa katika hiyo rehani. Kwa sababu nini? Ameichukua kinyume na sheria. Na lao ingekuwa kakabidhiwa, kapewa kwa mkono na rahini, au kachukua kwa ridhaa ya rahini kama ilivyotangulia, au kapewa na wakili wa rahini, kisha akatokea haya akafa ile rahini, hapo atajilipa mwenyewe. Kama kuna wengine wanamdai huyu wale kwa ameweka rehani, hawatochukua ile haki yao katika ile rehani. Rehani ile itahusika na yule murtahini tu kujilipa ile mkopo wake. Nafikiri atakuwa ameeleweka. Ndio akasema hapa, ya ikiwa imekwenda kinyume, au yule rahini kafilisika au amekufa, na huyu jamaa huyu murtahini kaichukua rehani kinyume na sheria, kaiba. Anasema fala yaktasu almurtahinu bihi fa huwa uswatul ghurama, hatohusika akajilipa katika rehani ile deni lake, baada atakwenda sawa sawa. Kama kuna wadeni wanamdai yule jamaa, kuna watu wanamdai wa magharimu wa maghurama wanamdai huyu rahin, watagawana kila mmoja kwa nisba anachodai, japo pengine hakitoshelezi katika ile rehani, atapata kila mtu kamili kamili, lakini kila mtu atapata pasenti fulani kwa anachodai. Hesabu hizi zimo ndani ya vitabu vya fiqh. Fa in amina ba'dukum ba'da, akiaminisha kaamini mmoja wenu kuamini baadhi ya wenzake, baadhi ya wenziwe, ai addainu almadina ala haqi, mwenye kukopesha akamwamini yule mwenye kudaiwa, mwenye deni juu ya haki yake, falam yartahinhu, basi hatoweka rehani huyu madin. Falyuaddi alladhi utumina, basi na alipe atekeleze yule ambaye ameaminiwa, ai almadin, Ambaye ni mwenye deni anadaiwa atekeleze nini? Falyuaddi alladhi utumina, atekeleze kulipa yule ambaye ameaminiwa, amanatahu ay dainahu, alipe deni la watu, deni lake anodaiwa. Waliyattaqillaha, na amche Mwenyezi Mungu, rabbahu, bwana wake, ay fi adaihi, katika kulipa kwake. Wala takuna hii kwa sababu gani? Hakuna mwandishi, wameandikiana, hakuna mwandishi wa kuandikiana, wala hakuna rehani iliyowekwa, ni yeye na mwenzake tu wamefanya muamala ule. Basi huyu aliopewa mkopo huu alipe mkopo huo, na pia amche Mwenyezi Mungu bwana wake. Yote hizi zimeletwa zina maana yake. Anasema fa in amina ba'dukum ba'da ay radiya ba'dukum wa huwa sahibu al-madin sahibu ad-daini bi ama mfutika bwana, wa huwa sahibu ad-dain ay radiya ba'dukum wa huwa sahibu ad-dain, yule ambaye anadai yule akamwamini yule ambaye anamkopesha, sijui bi amanatin, sijui bi amana, naam, wa huwa sahibu ad-daini bi amanati, akiridhia kwa ile amana, bi amanati baadhi, kwa amana kwa baadhi, kwa amini wengine, fa huwa almadini, huyo baadhi ndio almadini, mwenye kudaiwa. Basi falyuaddi alladhi utumina, yule aliyoamini yule atekeleze, alipe kakuamini mwenzio. Mtume sallam anasema adil amanata ila man itamanaka, tekeleza amana kwa yule ambaye amekuamini wewe, amejiaminisha kwako, amekuamini, tekeleza. Wala takhun man khanaka, wala usimfanyie khiana aliyekufanyia khiana, utakuwa unajibu maasia. Mtu akikufanyia khiana usimfanyie khiana. Kwa hiyo huyu ameaminiwa, basi alilipe deni la watu. Fa in amina ba'dukum ba'dha, atakapoamini baadhi yenu kwa baadhi, falyuaddi alladhi utumina, basi na alipe, atekeleze yule ambaye ameaminiwa amana tu amana yake, yani dainahu, deni lake anodaiwa. Waliyattaqillaha, na amche Mwenyezi Mungu, amche Mwenyezi Mungu rabbahu, bwana wake, fi adaihi, katika kulipa. Na hapa ili deni imeitwa amana ndani ya Qur'ani. Anasema qauluhu dainahu inma samahu amanatan, Mwenyezi Mungu ameita kwamba ni amana, li'annahu sara la ya'lamu illa minhu, hakuna anayejua isipokuwa yeye tu anayedaiwa. Akitaka kumgeuka mwenzake atamgeukia, atasema mdai bwana, hujanipa kitu mimi. Lakini sasa kama aya inapokuja hapa, basi waliyattaqillaha, na amche Mwenyezi Mungu, rabbahu, Mwenyezi Mungu huyo ni bwana wake. Anasema kauli waliyattaqillaha rabbahu ay liyakhsha iqaba rabbi, aogope mateso ya bwana wake, fil adai, katika kutekeleza kulipa. Wala yumatilhu bi, wala silicheleweshe akaanza kumzungusha, subiri, ngoja, sijafanikiwa, nataraji kupata kitu mbeleni kidogo huko. Anamzungusha, hataki kumpatia, asije akamchelewesha pia. Waliyattaqillaha rabba, na amche Mwenyezi Mungu bwana wake, fi adai, katika kulilipa deni. Wala taktumu shahada, wala msifiche ushahidi. Idha duitum, pindi mkiitwa, biiqamatiha, kwa ajili ya kusimamisha ushahidi. Wala taktumu shahada, msifiche ushahidi. Idha duitum, pindi mkiitwa, ili iqamatiha, kusimamisha ushahidi. Waman yaktumha, na yoyote atakayeficha ushahidi, fa innahu athimun qalbu, hakika huko yeye atakuwa ni mwenye madhambi. Qalbu, moyo wake utakuwa ni mwenye madhambi. Khussa bidhikri, umehusishwa huo moyo kwa kutajwa, liannahu mahallu shahada, kwa sababu moyoni ndio pahala pa ushahidi. Wa liannahu, na kwa kuwa moyo, idha athima, ukifanya dhambi, tabi'ahu ghairuhu, viungo vyote navyo hufanya hufuata. Fayuaqabu alayhi muaqabatan athimin, tukawa nateswa juu yake mateso ya wale wenye kufanya dhambi. Moyo ule. Na Mtume salam katika hadithi ile inayotaja mambo ya halali na haramu, mwisho kafika kusema nini? Ala inna fil jasadi mudghatan, ehe, hakika katika mwili kuna nini? Kinofu. Idha salahat salaha aljasadu kullu, kikitengea kikawa kizuri kinofu hicho, salaha aljasadu kullu, mwili mzima nao utakuwa mzuri, viungo vyote vitakubali. Moyo uko mzuri, macho yatatazama kwa halali, ulimi utasema kwa mazuri, masikio yatasikia yaliokuwa yanatakiwa kusikiwa, mikono hii itafanya, kila viungo vyote vitafanya vizuri. Wa idha fasada, kinofu hicho kikiharibika, fasada aljasadu kullu, Mwili mzima nao unaharibika. Ala, ehe, unakisikiliza uzuri, shtuka, nini hicho? Wa hiya alqalbu, hicho kinofu nao ni moyo. Huu moyo huu ndio habari ya mwili mzima wa mwanadamu. Ukitengea huu basi na mwili mzima umetengea. Sio kwamba mtu mweupe ndio akaonekana kwamba ni mzuri, au na mweusi wa kung'ara kuonekana mzuri. Mambo yote yako kwenye moyo. Inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila anwanikum walakin yanzuru ila qulubikum. Mwenyezi Mungu angalie rangi zenu wala angalie miili yenu, lakini anaangalia nyoyo. Kwa hivyo kila mmoja aseme na moyo wake. Anasema wala taktumu shahada, msifiche ushahidi. Idha du'itum liiqamatiha, mkipindi mkiitwa kusimamisha ushahidi. Waman yaktumha, na yeyote anayeficha ushahidi, fa innahu athimun qalbuhu, moyo wake utakuwa mwenye dhambi. Wallahu bima ta'maluna alim, na Mwenyezi Mungu kwa mnayoyafanya ni mtambuzi mno. La yakhfa alayhi shay'un minhu, hakifichikani chochote kwa Mwenyezi Mungu. Moyo ndio sultani al-a'dha, ndio mfalme wa viungo moyo huu, kama alivyosema ndani ya Hashia Sawi, anasema wali'annahu idha asima tabiahu ghayruhu ay fil ithmi li'annahu sultani al-a'dha'i, moyo ndio mfalme wa viungo. Idha salaha salaha al-jasadu kullu wa idha fasada fasada al-jasadu kullu, kama aliyomo ndani hadithi. Na Mwenyezi Mungu, wallahu ma ta'maluna alim, na Mwenyezi Mungu kwa mnayoyafanya yeye ni mtambuzi. Fayujazi al-khalqa, atawalipa viumbe ala a'malihim, juu ya amali zao, juu ya amali zao, khairan au sharra. Anayefanya khairi atalipwa khairi, anayefanya shari atalipwa shari. Lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu yuhasibukum billah, ni vya Mwenyezi Mungu vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini. Ni vya Mwenyezi Mungu. Katumia ma lillahi ma fi samawati, akusema lillahi man fi samawati wa man fi al-ardi, milkan kwa milki, wa khalqan, na kwa kuumba, wa abidan, na kwamba ni watumwa, kwamba viumbe milki yake Mwenyezi Mungu na kwamba ni watumwa. Wa hadha kadalili ma qablahu wa abara bima, na ametamka au amefasiri kwa ma, hakusema lillahi man fi samawati, kasema kwa ma taghliban lighairihi, lighairi alaqili likathratihi, kwa sababu hali ya kushindisha, kwa sababu ya kwa asiyekuwa na akili, kwa sababu ni vingi hivi visiokuwa na akili kuliko wenye akili. Ndio maana akasema lillahi ma fi samawati. Ukisema lillahi man fi samawati, hawa mali ni vitu vyenye akili, ni binadamu hawa wenye akili. Kwa hivyo na majini. Kwa hivyo visokuwa hao ni vitu viko vingi sana, vyote basi ni miliki yake, na hao wameingia wenye akili, sio kwamba labda nao hao na wao pia wameingia. Lillahi ma fi samawati ma fi al-ardi, ni vya Mwenyezi Mungu vilivyomo mbinguni na ardhini. Wa in tubdu, mkidhihirisha, yani tudhiru ma fi anfusikum, yaliyomo ndani ya nafsi zenu, minasui, kutokana na ubaya, mtu akafanya sasa ubaya, sasa akadhihirisha, wal azmi alayhi, na mkaazimia kufanya ubaya, au tukfuhu, au mkaficha, tusirruhu, mkafanya kwa siri, yuhasibukum, yani yukhbirkum bihi Allah, Mwenyezi Mungu atawapa habari nyinyi kwa hayo, yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Fayaghfiru liman yasha, Mwenyezi Mungu anamsamehe amtakaye, wa yuadhibu man yasha, na anamwadhibu amtakaye. Tayib, kuna mtu kukusudia jambo kulifanya kama yaliyomo ndani hadithi, mtu akiwa manhamma kutaka kufanya jambo jema kakusudia kisha asilifanye, Mwenyezi Mungu ataandikia kafanya jema kamili, tena kamilatan hasanatan kamila. Akija kalifanya ataandikiwa moja kwa 10. Na ikiwa kaazimia kufanya la ubaya, mahamma maana kukusudia kufanya la ubaya kisha asilifanye, za fadhila za Mwenyezi Mungu atamwandikia jema moja tena kamili.
Akija kalifanya lolo baya atamwandikia moja kwa moja, sio moja kwa 10. Sasa hapa ilipoteremka aya hii pakaingia uzito sana kwa maswahaba, kama utakaposikia mbele inshallah taala. Akaendelea kusema fayaghfiru liman yasha, Mwenyezi Mungu anamsamehe amtakaye, wayaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha, na anamwadhibu amtakaye, na kumghufuria mtakaye, almaghfirata lahu, kumpa msamaha kwake, wa yu'adhibu man yasha, na kumwadhibu mtakaye, ta'dhibahu, kumwadhibu. Walfi'lani, hizi fi'lu mbili hizi biljazmi atfan ala jawabi sharti, hizi zinakuja kwa jazmi. Utasema hivi lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa in tubdu, hii in shartia inataka jawabu, na jawabu yake pia fi'lu ile huwa inajazimishwa. Na sio kusema wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah fayaghfiru liman yasha. Nitasema kuja pahala pa jawabu. Kwa hivyo hiyo fayaghfiru unaweza kusema fayaghfir liman yasha wa yu'adhib man yasha, ndio kasema jawabu ala jawabi sharti. Na pia ilivyo ndani ya misahafu fayaghfiru re na dhamma man yasha liman yasha wa yu'adhibu na baina dhamma kwa rafi, ay fahuwa itakuwa maana fahuwa yaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha. Tayib, wallahu ala kulli shay'in qadir, na Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni muweza. Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni muweza. Amana rasulu wallahu ala kulli shay'in qadir, Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni muweza. Wa minhu, na katika uwezo wake Mwenyezi Mungu, muhasabatukum wa jazaaukum, kukuhisabuni nyinyi, kwamba yeye ni mwenye kuhasibu kuhisabuni nyinyi na pia na kule kuwalipa nyinyi malipo yenu. Huo ndio uwezo wake. Kama kuna mtu anaona hili haliwezekani, ajue Mwenyezi Mungu kishalitangazie. Amana rasulu, maana saddaqa rasulu, amesadiki mtume wa Mwenyezi Mungu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bima unzila ilayhi, kile ambacho ameteremshiwa, min rabbihi, kutoka kwa Bwana wake, min alqur'ani, kutokana na Qur'an, walmu'minuna, na waumini, atfu au utifa alayhi imeatifiwa juu yake, kullun, wote hao waumini, tanwinuhu iwadun anil mudaf ilayhi, hii tanwin imekuja kwa badali ya mudhafu ilayhi, ilikuwa kulluhum. Haya, kwa hivyo walmuminuna, na waumini, kullun, wote, amana billahi, wamemwamini Mwenyezi Mungu, wa malaikatihi, na malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake, biljam'i wal ifradi, unaweza kusema wa kutubihi, na vitabu vyake, wa kitabihi, na kitabu chake. Amana rasulu. Aya hii wanasema rawa Muslim, amepokea Imamu Muslim, an Abi Mas'ud al-Ansari radiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, man qaraa hataini al-ayataini akhira surati al-Baqara kafatahu, anayesoma hizi aya mbili hizi amana rasulu mpaka mwisho, aya mbili hizi namtosheleza yeye, kila an qiyamil layli, kutosheleza huko namtosheleza na nini? Kwamba kama aliosimama usiku, kusema amana rasulu mpaka mwisho. Ndo katika Ratibul Haddadi, al-Imam Haddadi rahimahullah kazitia hizi mwanzo tu pale, unapigwa fatha, unasoma alhamdu, unasoma Ayatul Kursi, kisha unasoma ya amana rasulu. Kwa hivyo katika Ratibul Haddadi inayo imepangwa Ratibul Haddadi kusoma baina al-maghrib wal isha au baada al-isha. Katika Ratibul Haddadi imo hii amana rasulu, Imam Haddadi kaikusanya hii, faida yake ni hiyo. Kama ruya, kama ilivyopokewa au kama rawa, kama ilivyopokewa an Ibn Umar kutoka kwa Sayyidina Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma, Qala, amesema samitu nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimesikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema anzalallahu alayya ayatayn min kunuzil janna, ameniteremshia Mwenyezi Mungu aya mbili kutoka katika akiba za peponi. Khatama bihima surat al-Baqara, amehitimisha au khutima bihima, amehitimisha khatama bihima, amehitimisha kwa aya mbili hizo surat al-Baqara, suratul Baqara. Man qara'ahuma, atakayezisoma aya mbili hizo baada al-isha, marataini, mara mbili, ajzaatahu an qiyami al-layli, zimemtosheleza yeye na kusimama usiku, kasoma mara mbili amana rasuli mpaka mwisho, kisha kurudi tena usoma mara pili ila akhir sura, mpaka mwisho wa sura. Waqila, na pamesemwa kafatahu, imetosheleza min sharri shaitani, kutokana na shari ya shaitani, fala yakunu lahu alayhi sultan, shaitani hatopata na kumtawala huyu anayesoma aya hizi. Wa inama khutima sura bihataini alayataini, hakika si nyingine zimehitimishwa suratul Baqara kwa aya mbili hizi, liannaha, kwa kuwa sura hii suratul Baqara bayanat fardha salati wa zakati wa sawmi wal haji, imebainisha ndani ya suratul Baqara ufaradhi wa swala, zaka, kufunga, kuhiji, mambo ya talaka, wal ilai, mume kula kiapo kwamba hataki kufanya tendo la ndoa na mkewe, wal hedhi, na mambo ya hedhi imeelezewa, mambo ya ilahi hiyo na mambo ya hedhi, wal jihadi imeeleza suratul Baqara mambo ya jihadi, wa qisasul anbiya, na visa vya mitume. Fanasaba, basi ikawa imenasibiana yudhkara tasdiqu, fanasaba an yadhkura tasdiqa an-nabii wal mu'minina bijamii dhalika, ikawa imenasibiana kutaja kusadiki kwa mtume sallallahu alaihi wasallam na waumini kwa yote haya yaliyotajwa ndani ya suratul Baqara, kwamba amana rasulu bima unzila ilayhi wal mu'minuna kullun amana billahi ila akhiri sura. Kwa hivyo hii ndio faida aya hizi mbili. Na Alimamu Ali bin Abi Talib karamallahu wajhahu anasema kama kapiga asema maneno, anasema haimfikii habari hii ya faida ya aya hizi mbili mtu mwenye akili yake kisha akawacha kuzisoma hizi. Mtu mwenye akili yake akasikia faida ya aya mbili hizi, akamfikia habari hizi kisha akaacha kuzisoma aya mbili hizi. Sayyidina Ali bin Abi Talib akasema mfano wa maneno kama haya. Tayib. Walmu'minuna, na waumini wote, amana kullun amana billahi wa malaikati wa kutubi wa biljami wal ifradi wa rusulihi, na mitume yake. Yaquluna, wanasema la nufarriqu baina ahadin min rusulihi, hatufarikishi yoyote kati ya wale mitume ya Mwenyezi Mungu. Fanu'minu bibadhi, ikawa tunawaamini baadhi, wanakfuru bibadhi, na wengine tunawakufuru. Kama faala alyahudu wan-nasara, kama walivyofanya Mayahudi na Manasara. Mayahudi na Manasara wao walikanusha mpaka fika kuwaua baadhi ya mitume, kama Mwenyezi Mungu alivyowasifu wao, innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusulihi, al-aya mpaka mwisho wa aya. Waqalu, wakasema waumini, sami'na, tumesikia, ai ma umirna bi, yale ambayo tumeamrishwa nayo, samaa qabulin, tumesikia tena kwa usikivu wa kukubali, sio wale waliosema wale Mayahudi walisema sami'na wa asaina, tumesikia na tumeasi. Walifanya vituko vikubwa. Hawa waumini wamesema sami'na wa ata'na, nas'ala, akasema ghufranaka rabbana wa ilayka almasir. Waqalu, wakasema samina, tumesikia, ai ma umirna bi, kwa yale ambayo tumeamrishwa kwayo, samaa qabulin, kusikia kwa kusikia kukubali, wa ata'na, na tumetii, nas'aluka, basi tunakuomba wewe, ghufranaka, msamaha wako, rabbana, ewe Bwana wetu, wa ilaika almasir, na kwako wewe ndio marejeo, almarji'u bilba'thi, marejeo ya kufufuliwa. Walamma nazalat alayatu qablaha, iliposhuka hii aya kabla yake, nayo ndio ile Inayosema wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuha, in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu yuhasibukum billah. Ndio hiyo iliposhuka aya hiyo, kabla hii ndio yani niliyosema mwanzo, shakal mu'minuna, waumini walishtakia min alwaswasati, kutokana na wasiwasi, washaqqa alaihim, na ikawa uzito juu yao, almuhasabatu biha, kuhesabiwa na huo wasiwasi, yale yaliyopita moyoni, yale mtu ana jambo moyoni atakufanya kitu hivi kisha asifanye, pia ataandikiwa dhambi, wasiwasi wa fanazala. Ikashuka aya hii, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Mwenyezi Mungu haikalifishi nafsi kuilazimisha illa wus'aha, isipokuwa ay ma tasaahu qudratuha, isipokuwa lile ambayo inakunjukia kwa jambo kama hilo, qudratuha, uwezo wa ile nafsi kulifanya jambo lile. La yukallifu Allahu nafsan, Mwenyezi Mungu haikalifishi nafsi illa isipokuwa wus'aha, ay ma tasahu, yale ambayo inakunjukia kwa mambo kama hayo, kudratuha, uwezo wake ile nafsi inaweza. Laha, basi ina nafsi, ma kasabat, yale ambayo yamechuma ile nafsi katika manufaa, min alkhairi, kutokana na khairi, ay thawabi, nafsi itapata thawabu. Nafsi ikichuma mambo ya khairi itapata thawabu. Wa alaiha, na hapo ni dhidi yake, na itakuwa inapata madhara, nafsi itapata dhambi. Maktasabat, kile ambacho kimechuma, minashari, kutokana na shari, ay wizrihi, dhambi zake. Wala yuakhadhu ahadun, wala hapatilizwi kwa kuadhibiwa yeyote, bidhambi ahadin, kwa dhambi ya mwingine yoyote. Wala bima lam yaksibuhu, wala kwa kile ambacho mtu hajachuma yeye, sio alofanya dhambi ile. Mimma waswas, mimma, katika ambavyo waswasat bihi nafsuhu, imefanyia wasiwasi kwa kitu kama hicho nafsi yake, haitoadhibiwa nafsi. Na hii kusema sami'na wa atana, nasema fihi ta'rif birraddi ala man qala sami'na wa asaina, kama nilivyosema ahlu kitabu nyuma walisema Mayahudi kwamba sisi wamesema sami'na wa asaina, tumesikia na tumeasi. Lakini waumini, Mtume sallallahu alayhi wasallam na waumini wao wamesema sami'na wa ata'na, ay anqadna bitaa, tumefuata sisi kufuata taa, walau bil azmi alayhi, japo kwa kuazimia kufanya hiyo taa. Na ghufranaka, tunataka msamaha kwako, msamaha wenyewe walahu nasaluka. Wa maana alghufrani ni satru dhunubi, ghufrani sasa ni kuficha madhambi ya mtu asije akafedhehewa siku ya Kiyama. Huyu maana alifanya kitu kadha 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 kadha. Alafu ustiro madhambi yenyewe kabiraha, makubwa, saghira na madogo, jaliha yale yaliyofanywa kwa dhahiri, wa khafia, jaliha yaliyofanywa kwa dhahiri, wa khafia na yale kwa siri. Fal insanu yatlubu almaghfira, mtu anataka msamaha kwa hali yote ile, walau fi halati taa, hata kama yuko ndani ya taa, hajiamini mtu anafanya taa pia anataka msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Bisababi ma yatra alaiha, kwa sababu yale yanayotukia juu ya ile taa, min alujubi, yanayotukia kutokana na ujubu. Mtu anaweza kufanya taa kisha mara kaingiwa na ujubu, kujiona, mimi siku hizi bana naswali bana, kwenda usiku kwenye witi kuswali bana, mimi siku hizi bana, oh, nimekuwa shekhe, watu wamenizunguka mimi bana, siku hizi natoa sadaka sana, ona nyumbani kwangu watu wote wamenisongea. Akaingiwa na ujubu, hafanyi kwa ria, lakini ujubu. Ujubu ni kujiona. Haya mambo yote ni mambo ya moyoni, ni maradhi katika amradhi alqalbi. Alhabibu Ahmad bin Alhabib Ahmad Alhabshi, huyu mwenye kitabu cha Risalatu Jamia, mwanafunzi mkubwa katika wanafunzi wa Imam Al-Haddad radhiallahu anhu, yeye kaandika mwisho kule katika min taati alqalbi, kataja zile sifa mtu anatakiwa moyo wake afanye nini afanye nini, alafu kataja na maasi alqalbi, maasi ya moyo. Maasi ya moyo ni kama ujubu, kibri, ria, hiqdu, ubakhili, zote ni maradhi ya moyo haya. Kwa hivyo anaweza kafanya mtu toa, lakini kumbe ana kitu ndani ya moyo wake kinamharibia toa yake. Kwa hivyo ghufrani ni jambo natakiwa mtu amuombe Mwenyezi Mungu. Pia yanazukia mtu anafanya ibada min al-ujbi, ujubu kujiona, wa hubul mahmada, asifiwe.
Ugonjwa mwingine wa moyo, mtu afanya jambo alafu anataka asifiwe. Pia amwombe Mwenyezi Mungu msamaha, msamehe. Wa ghairi dhalika, na mengineo, min al-afati, katika maafa, allati tudhibuha, yanaondosha ile ibada kuharibu. Falarifu, mtu mwenye kujua, la ya'tamidu ala amali abadan, hategemea amali zake abadan. Wa alamatu dhalika, na alama mtu arifu, kaunuhu yujaddidu tauba, anajadid, anafanya kila wakati toba, anarudi kwa Mungu, walistighfari, na kuleta istighfari, walau kana mutalabisan bi akbari ta'at, hata kama kafana anafanya toa kubwa mtu wa khairi, lakini kila wakati analeta toba, kila wakati analeta istighfar, hajiamini, kwa sababu katika vitimbi vya shetani anaweza kuingia kwa kubebesha kwamba kama tayib. Rabbana wa ilayka al-masir la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Naam, wa alaiha laha ma kasabat wa alaiha ma kasabat. Rabbana, Bwana wetu, la tuakhidhna, usitupatilize, usituadhibu, biliqabi, kwa kutesa, in nasina, tukisahau, au akhtana, au tukikosea, yani tarakna sawaba, tukiwacha jambo la usawa, la an amdin, sio kwamba kufanya makusudi. Ukifanya kosa makusudi utaadhibiwa, na watu wanafanya makosa makusudi wataadhibu, na mtu akileta toba Mungu atamsamehe, atimize masharti ya toba. Kiomba istighfari Mungu anasamehe, bali Mungu anatusamehe wakati mwingine hata tulete toba wala istighfari, kuna makosa mengine. Tushasikia nyingi hadithi katika mambo ambayo unasamehewa ukitoka kwako kutawadha uzuri udhu wako kwa ajili ya msikitini, kila hatua yako unainuliwa daraja na unafutiwa dhambi kila hatua yako. Katika hayo umekuja msikitini, umekaa unasubiri swala, unakufuriwa dhambi na unahesabiwa umo ndani ya swala mpaka pakimiwe swala. Katika hayo ukimaliza swala ukabaki pale pale, malaika wanakuombea dua, Allahumma fir lahu, Allahumma arhamhu, Allahumma fir lahu, Allahumma arhamhu. Hujaleta chochote, hujatamka kitu kutoka kwamba unataka toba wala istighfar. Naona fadhila za Mwenyezi Mungu hizo. Sasa kwa hiyo dua hii ni kubwa sana hii, na hii aya tuitumie sana. Rabbana, yeye Bwana wetu, la tuakhidhna, usitupatilize, usituadhibu, biliqabi, kwa kutesa, inna sina, tukisahau, au akhtana, tukikosea, tarakna sawaba, tukiwacha usawa, la min amdi, lakini sio kwa makusudi, kama akhadhta, kama ulivyopatiliza, man qablana, waliokuwa kabla yetu sisi, kama akhadhta bihi, kama ulivyopatiliza kuadhibu kwa sababu ya huko kukosea waliokuwa kabla yetu sisi. Waqad rafaa Allahu dhalika, na Mwenyezi Mungu aliondoa ile kwetu, an hadhihi al-umma, kwa umma huu, kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama warada, kama ilivyokuja fi hadithi, katika hadithi. Fasualuhu, basi kuomba kwake hapa, itirafu bi ni'matillahi, ni kukubali neema Mwenyezi Mungu. Mbona tunasema rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana, na kumbe Mwenyezi Mungu kishaondoa. Katika hadithi Mtume sana amesema rufia an ummati, Mwenyezi Mungu ameondosha katika umma wangu alkhata'u wan-nisyanu wa mastukrihu alayhi, kusahau na kukosea na yale ambao wametendeshwa nguvu, lazima mfanye hivi. Katokea mtu jeuri kawakamata Waislamu wafanye jambo pengine la kukufuru, na Waislamu hawataki kufanya, lakini wanashaona huyu jamaa huyu atatuua, hivyo alivyosema atatuua, ataua kweli, ana uwezo, hatuna namna kumwepuka. Basi haya Mwenyezi Mungu akifanya watu mambo kufuru, Mungu anasamehe, na akisahau mtu pia Mungu anasamehe, na akikosea mtu akufanya kwa makusudi pia Mungu anasamehe. Sasa mbona hapa tunasema aya inasema rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana? Kusoma hivi manake ni kukubali neema Mwenyezi Mungu katupa neema kubwa hii, katusamehe Mwenyezi Mungu. Tukisikia habari za umma uliopita nyuma huko tutasema do, kumbe ilikuwa mtihani mkubwa nao. Rabbana, Bwana wetu, wala tahmil alaina, usitubebeshe juu yetu, isran amran yathqulu alaina, jambo litakuwa zito juu yetu, hamluhu, kulichukua, kama hamaltahu, kama ulivyobebesha ala alladhina min qablina, wale ambao walikuwa kabla yetu sisi, ai bani Israila, banu Israila hawa, min qatli nafsi fi toba, toba ya banu Israila ili iwe toba ikubaliwe, anaambiwa mtu auawe, watu wauane baadhi yao kwa baadhi yao, hiyo ndio toba yao hiyo. Ipo ndani ya Suratul Baqara, aya tushazipita huko, mtu arudi tu nyuma. Pia wa ikhraji rubul mali fi zakati, mali yako wewe una milioni 1 unataka kuitoa zaka, utaambiwa toa 250,000.
750,000 zibaki kwako. Sisi hatukufanyiwa hivyo. Sisi tunaambiwa tutoe robo al-ushri, robo ya fungu la kumi. Milioni 1 unaambia fungu 10, unapata laki laki. Ndani ya laki ile unaigawa fungu 4, unapata 25,000. Wapi na wapi 250,000 na 25,000. Kwa hivyo sisi tumefanywa takhfifu kubwa katika umma huu kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pia waqardhi maudhi najasa, wao Banu Israila nguo ikiingia najisi anaambiwa kata kipande hicho. Sisi tunaambiwa tuoshe, bali na kwenye mwili basi najisi ikiingia kwenye kidole hapa, kidole kata. Haya ndio yalikuwa katika Banu Israila. Kwa hivyo tujijue tuko ndani ya sheria gani, Muislamu ajijue ni Uislamu gani huu anatakiwa auchunge. Tumefanywa fadhila kubwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Banu Israila wakifanya makosa zamani, mtu akifanya zinaa, asubuhi kumaandikwa kwenye ukuta wake pale, fulani huyo anaingia ndani nyumba hii kafanya zinaa. Hakuna stara. Kizazi sasa tunasema Rabbana, imekuja hivi ghufranaka, tunataka msamaha kwako. Ghufrani tumesema nini? Kustiriwa mtu dhambi zake na aibu zake. Siku ya kiyama sija kafedhehewa. Umma huu umewekewa ghufrani, kustiriwa. Wale jamaa akifanya kosa mtu anaandikwa, kuna skrini kwenye nyumba yake mwenyewe. Watu tu amefanya zinaa jamaa, tu kacheza kamari, tu amekunywa jana ulevi huyu. Kuna siri? Hakuna siri. Kwa hivyo tujue kwamba ni neema kubwa tumepewa sisi. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Rabbana, ewe Bwana wetu, wala tahmila Rabbana, ewe Bwana wetu, wala tuhammilna, usitubebeshe, usitutwishe ma la taqata lana bi, yale ambayo hatuna nguvu nayo, hatuna uwezo nayo, mina takalifi, katika yale waliokalifishwa, walbalai, na mabalaa. Wao hawa Banu Israila walipokuwa wamefanya ile, baada ya kuvushwa tu kuokolewa na Firauni, wakapituka wakaingia ng'ambo ya pili, wakaona watu wanafanya ibada, wakataka nao sasa wawe na kimungu cha kukiabudu asiyokuwa huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakaabudu kigombe kile. Toba yao ilikuwa nini? Katlu ta'ihim al-asi minhum, yule aliyokuwa mwenye kutii katika wao aliokuwa hakufanya ibada ile, amua al-asi. Hiyo ndio toba yao ilikuwa. Wa ama taubatuna fanadamu, toba yetu sisi umma huu ni kujuta, kama Mtume sasa alivyosema, annadamu taubatun, hakika kukujuta ndiyo toba. Tazama fadhila za Mwenyezi Mungu. Wewe ukifanya kosa ukajuta, na kujuta ni wapi? Ni hapa, ni moyoni bwana. Moyo wako ukiwa umejuta, kwa nini nimefanya kosa hili? Kwa nini nimefanya hivi? Basi ni tauba hiyo. Mtume anakuambia sallam, annadamu tauba, kujuta ni tauba. Lakini pia haitoshi, kuna masharti wameweka ulama. Tauba ina masharti yake. Kwanza mtu awache lile analolifanya, kisha wakati analeta toba na muomba Mwenyezi Mungu amsamehe, awache lile jambo ambalo amelifanya, kisha ajute, kwa nini nimefanya, ndio hiyo nadamu toba. Kisha aazimie kwamba hatolirudia tena. Hii ikiwa baina yake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama ikiwa yeye na binadamu wenziwe, litaongezeka la nne. Kama ikiwa ana haki yake, amrudishie haki yake. Ikiwa amemsengenya, balaa kubwa hiyo, amwambie mimi nimekuweka kitako wewe na wenzangu, nimekuzungumza kadha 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 kadha, yote alimwambia. Nani anaweza kufanya hivyo? Huna anaweza. Sasa tuache kusengenyana, ndio itakuwa dawa kubwa. Watu waache kusengenyana na walete na kwa kweli ni jambo zito. Ndimi zimezoea kusengenyana, ni jambo la kawaida. Kwa hivyo tuchukue hadhari. Hii aya hii ni zawadi kubwa, imetolewa peponi kama tulivyosikia kapewa Mtume sallam. Iwe ndio silaha yetu tuliwekewa Darati Muhaddadi, na mtu wakati wa kulala usiku asisahau kusoma aya hii. Balaa kubwa walikuwa nao hawa Banu Israila, na adhabu zao ni kama tunavyosikia hizo. Pia sisi tumeambiwa, wao wameambiwa toe robo ya mali katika zaka. Wa ama nahnu, ama sisi, fa rubu al-ushri fi naqdaini, na katika mali ya biashara, katika fedha na dhahabu tunatoa robo al-ushri. Unapiga fungu 10, fungu la 10 unagawa mara 4, fungu moja ndio robo lile, ndio unatoa zaka yako. Mali iwe itakapokuwa. Na mali ya biashara ndio hivyo hivyo. Alafu akasema wal ushri au nisfuhu fil hububi, katika mazao utatoa fungu la 10 ikiwa mazao yako yamepata maji bure kama mivua au kuna mito shambani kwako, Na utatoa nisful ushri ikiwa mazao yako yamepata maji kwa gharama. Wewe umevuna ngano zako na mwanzo kiwango ni pishi 300, khamsatu ausukin, kapu tano sawa sawa na pishi 300. Pishi 300 ukizigawa mara 10 unapata pishi 30 30 30. Ikiwa umepata maji shambani kwako bila gharama utaitoa ile 30 moja, ndio al-ushr. Ikiwa umepata shambani kwako umepeleka maji kwa nzega nzega, unalipia serikalini, utatoa nisfu al-ushr. Ile 30 utaigawa nusu. Pishi 15 utatoa, pishi 275 zitabaki kwako mwenyewe. Hiyo ikiwa ndio umepata mwanzo wa kiwango cha kutoa zaka ni kufikia pishi 300. Namna hiyo. Sasa wao walioambiwa atoe robo ya mali, pishi 300 gawa kwa nusu unapata pishi 150, anatoa pishi 75 ndio robo hiyo, anatoa zaka yake. Kitu kingi hicho. Tayib. Pia wakawa mambo yao wao wakiingiwa na najisi wanakata ile sehemu inaingia najisi, ai mina thawbi au albadani, katika mwili au katika nguo. Najisi mengi anaambiwa kata kwa kiungo, utakata ngozi pale juu, ngozi yako utakuwa una vidonda kweli kweli, ile kuingia najisi itakuwa balaa. Kwa hivyo sheria zilikuwa ni ngumu kwao kwa sababu ya ule ushindani wao, ndio Mwenyezi Mungu akawabana. Na alafu akasema ndani Mwenyezi Mungu hajatukalifisha sisi bilhaji min ghairi istitaa, kwamba lazima mwende hija, lakini kasema haji kwa mwenye uwezo, walillahi ala nasi hijul baiti man istataa. Unaona hiyo, kwa mwenye uwezo aliweza, ilahi sabila. Lakini hajakalifishwa kwamba lazima mtu aende kivyo vyote, man istataa mathalan. Wala bisalati min qiyami, swala sisi tuambiwa lazima musali kwa kusimama. Tumesoma na vitabu, naona siku hizi msikitini kumejaa viti, watu wanasali kwa kukaa, lakini kwa udhuru. Ikiwa mtu udhuru umemruhusu kwa kitabu, atakaa kitabu. Tayib, naona hii aya ina mambo mengi, nikomee hapa, ni wakati umefika, tutakuja kuimaliza, nisipeleke mbio niseme nimalize darasa, tukomee hapa kwa wakati unaona ushafika. Tutakuja kuendelea kesho inshallah, tutaingia hapa rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bi. Mwenyezi Mungu atuwafikie kuitumie aya hii, na Mwenyezi Mungu atusamehe makosa yetu, atughufurie dhambi zetu, atukinge tusiingie katika kufanya makosa ya makusudi, hata ya kusahau, atuhifadhi muda ambao ametubakisha katika uhai wetu. Wallahu wa rasuluhu alam. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.